Katika kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu, wadau mbalimbali wa elimu wamepongezwa kwa kuonesha juhudi juu ya kuhakikisha wanafanikiwa kushirikiana na serikali katika kuongeza miradi yenye kukuza sekta ya elimu. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Tangini Mfaume Kamuga, ambapo amepongeza uwekezaji uliofanyika katika halmashauri ya Kibaha na kusema itasaidia kukuza sekta ya elimu, na hata serikali pia imeweka mazingira kwa wadau na itaendelea kuboresha mazingira kwa wadau kukuza sekta ya elimu. Naye mkurugenzi wa shule ya Bright amesema shule hiyo imejengwa kwa ajili ya kuendelea kuhudumia umma na kuendelea kuongeza nguvu katika sekta ya elimu, kwani tayari wameona mazingira ya uwekezaji yameboreshwa kwa kiasi kikubwa na yenye husaidia kuongeza ubora na ubunifu katika elimu.
Hivi tunaenda vizuri. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia sana, ameleta fedha nyingi kwa ajili ya shule za msingi, sekondari, na hivi ninavyoongea kwenye kata yetu Tangini ilikuwa haina shule ya sekondari ya kata, lakini tunayo sasa. Lakini pia kuna zahanati karibu, kwa watu ambao karibu hapa watapata huduma katika ile eneo. Sisi tunawakaribisha wawekezaji wa design hii, kwa maana bado elimu inahitajika katika nchi yetu kwa ukubwa ule bado, lakini kwa Kibaha sasa hivi tunajitahidi walau wenyewe wawekezaji kama hawa wakijitokeza wanatusaidia sana kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu karibu. Kwa upande wetu sisi kama viongozi wa halmashauri ya mji Kibaha na kata Tangini tunashukuru kwamba hii ni maendeleo yale ambayo tukayasema kwa wananchi wetu kwamba tutaletea maendeleo, lakini pamoja na elimu, kiongozi na wakurugenzi wa Bright na Acute na Bright tunashukuru sana na sime Mungu awabariki na muendelee kuongeza na zaidi na zaidi ili vijana wetu ambao wako karibu hapa. Najua wengi waliokuja leo wametokea Dar es Salaam, lakini wameona yako mengi huku, bado mji wetu haujakuwa mkubwa. Tunawakaribisha sana waje kuwekeza katika wilaya yetu. Kwenye swala la miundombinu na huduma kama ya maji na umeme, umeme naona hapo umeshafika. Lakini kwa swala la maji serikali imeshajipanga na nafikiri mwakani ujenzi utaanza wa lile tenki kubwa ambalo litaweza kuleta pressure kubwa ya maji katika maeneo yote unayofahamu ya Mkatajika, maeneo ya Kilimahewa, maeneo ya Machinjioni, maeneo ya Maili Moja. Kwa hiyo sisi tunaamini, lakini mimi kama diwani nataka niwahakikishie tu raia na wananchi wote wa eneo letu hili kwamba serikali iko kazini na Mama Samia anafanya kazi. Imani yangu kabla kufika mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tayari maji huko yanatiririka, lakini na barabara zetu zitapitika kwa kuwa halmashauri imekuwa imetenga milioni 10 10 kwa kila kata kwa ajili ya kuhakikisha hizi barabara ambazo hazijaingia kwenye utaratibu wa TARURA zinaenda kuhudumiwa. Na tumeshaanza sasa hivi ninavyoongea na wewe, tumeshaanza kufanya huo utaratibu na zihudumia zile barabara ambazo hazijaingia kwenye utaratibu wa TARURA.
Lengo letu kubwa ni kuhudumia umma, kuhudumia wananchi kama wanavyopenda huduma zetu kule Buyuni. Tumekuja na Kibaha hapa picha ya ndege ili tuendelee kutoa huduma kwa wananchi. Tunawashukuru serikali, wako pamoja na sisi kwa msaada wanaotoa kwa sekta binafsi kama sisi, na tunaendelea kuwasihi wasituchoke tunapotaka kuimarisha barabara, vile vile miundombinu kama umeme, wasituchoke, wanatupatia huduma na tunaomba waendelee hivyo hivyo. Sema tunaomba wasikate tamaa kwa sisi wajasiriamali, kwa sababu tunawasaidia katika sekta mbalimbali. Kwa mfano hii elimu, tunatoa elimu, ni jambo ambalo la kushika mkono. Tunawakaribisha wazazi wote muweze kuja kututembelea na kuona huduma ambayo tunatoa hapa shuleni. Tuna michezo ya aina mbalimbali, tunatoa elimu ya kiwango cha juu kama tulivyoonyesha kwenye shule yetu ya awali, na wanafunzi wetu wakitoka hapa huwa wanashika nafasi za juu, ni vichwa. Na ndio maana tukasema tuendelee na hili jambo ambalo tunalifahamu vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sehemu yoyote iliyo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Shule yetu inakabiliwa na changamoto kubwa kama ifuatavyo. Miundombinu ya barabara. Kiujumla, miundombinu ya barabara ya kufika hapa shuleni sio mizuri sana. Tunaomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi utusaidie kwenye hili la barabara, angalau iwe inachongwa hata mara mbili kwa mwaka ili ipitike na kuweka usalama zaidi kwa wanafunzi wetu watakaotumia huduma ya usafiri kufika hapa shuleni. Maji ya bomba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kupatiwa maji ya bomba, kwani kwa sasa haya tuliochimba ya kisima yana kiwango cha chumvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ofisi yako iweke nguvu kubwa katika utatuzi wa changamoto hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijahitimisha, bodi ya shule na management ya shule ilikuomba utufungulie rasmi shule yetu na ambavyo umeshafanya, tunashukuru. Pia tunaomba utoe vyeti kwa watoto wetu waliohitimu elimu ya awali Wanaoenda kujiunga na shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mwaka 2025.